Mania.
Tumejipanga, alafu wanatakiwa waelewe huku ni kisiwani sio bara.
Ehe.
Huku ni kisiwani sio bara.
Bwana, kofi lako limenishtua sana.
Ah, usijali, si unajua.
Sawa bwana. Ligi inakwenda kuanza na mnakwenda kuanza na Tabora United.
Ndio. Ndio.
Unaionaje timu yako?
Tunashinda kesho. Kesho tunashinda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunashinda. Tutashinda kuanzia goli 2 kwenda juu. Uwanja upo vizuri, wachezaji wana hali ya mchezo. Umeona benchi la ufundi wapo vizuri, mashabiki kama sisi unapotuona kama hivi. Tupo kisiwani na kesho tutatuona pale ndani ya mwenge mapema mno. Kuanzia goli 2 mapema.
Tabora mapema.
Kuanzia goli 2. Sasa sikwambii hizi goli anafunga nani, lakini goli 2 kwenda juu zipo.
Zipo uhakika.
Ya, uhakika.
Aishi Manula amerejea kwenye timu jana rasmi, wametoa taarifa.
Ndio. Ndio.
Unazungumziaje?
Kama uongozi umejiridhisha, mimi sina shida.
Nyinyi mashabiki bwana.
Ni kweli sisi mashabiki tulikuwa tuna kinyongo na viongozi walitikia kabisa maombi yetu, lakini kama wameridhika viongozi, sisi hatuna shida. Sisi hatuna shida.
Hamna shida.
Hatuna shida.
Mmemsamehe kama
Kama viongozi wamejiridhisha karudi kambini, sisi hatuna shida.
Kuna Kamara.
Sijui unanielewa? Sisi hatuna shida. Tunahitaji mchezaji, umeona, ajue nini malengo ya timu na nini kilichomsababisha awe timu. Basi kama anajitambua hivyo, sisi hatuna shida. Lakini kama atashindwa kujitambua hivyo, tutasimama kwenye msimamo wetu.
pale pale.
Pale pale.
Miraji, nafasi sasa ya Aishi. Unahisi anaenda kuchukua nafasi ya Kamara ambaye amekaa kwenye mfumo wa Simba.
Aishi ni kipa mzuri sana. Ni kipa mzuri sana. Ila hapa kati alikuwa na mistake ya mwendelezo. Lakini kama atakuwa anajijua na anajitambua kwa nini alikuwa na mistake ya mwendelezo, basi mimi sina shaka kumuona Aishi anaenda kuchukua namba yake namba 1.
Lakini watu yani kama washamzoea Kamara hivi madalizi zile kuanzisha mashambulizi kama Diarra, ambayo Aishi Manula watu wengi wanalalamika kwamba hana ile.
Nikwambie kitu kimoja kiongozi. Nakwambia kitu kimoja. Sisi kipindi ambacho tunafanya vizuri miaka 4, si ndio? Tulikuwa na makipa bora kama unavyoona sasa hivi. Ushanielewa? Tulikuwa na makipa bora kama ulivyoona sasa hivi.
Kama sasa hivi.
Kwa hiyo sishangai kumuona Kamara, kumuona Manula. Iko mimi kwa tangu mimi wala kinishangazi. Kikubwa wachezaji wa Simba wajitambue nini malengo ya Simba na nini kilichowaleta Simba. Basi.
Na usajili ambao umefanyika safari hii, unaamini ni usajili ambao unaweza kuifikisha Simba nchi ya ahadi?
Usajili mzuri, kilichobaki ni viongozi tu wanatakiwa wajitambue. Kama tunavaa kaniki tuvae yote kaniki. Ushanielewa? Kama tunavaa sanda tuvae yote sanda. Sijui unanielewa? Kama tunavaa kanzu tuvae yote kanzu. So kipindi sisi tunavaa sanda, wewe unavaa suti. Hapo itakuwa shida. Ila kwenye usajili mimi viongozi sidai. Na wadai sehemu hii tuvae nguo moja.
Moja. Basi.
Mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, tutafikia malengo yetu. Lakini kama tutaenda kutofautiana kwenye nguo, hakuna msimu kwetu sisi utalia kama msimu huu. Yaani una timu bora. Una timu bora, alafu ufanye ule unyama kama timu yako inavyotaka. Ya. Kwa hiyo tunatakiwa tuvae nguo hii.
Moja.
Kama tumesema tuvae sanda, tuvae wote sanda.
Inaweza kuwa rahisi?
Kama suti suti.
Kama wote suti, tuvae suti.
Inaweza kuwa rahisi namna hiyo?
Kama tuvae kanzu, tuvae wote kanzu. Ushanielewa? Tukifanya hivyo tutafikia malengo yetu.
Mashabiki wenzio wengine wameanza kukimbia sasa.
Kama nani kaanza kukimbia?
Wakina Meja na wengine.
Ah, yule kaenda kwao, ndo kwake kule. Ndo kwake. Ni mshabiki wa kweli, hawezi kukimbia timu yake.
Natokea hapa maji.
Arsenal wana zaidi ya miaka 18 hawaijui ligi ya Uingereza.
Gari.
Ndio.
Manchester United City tuna miaka 10 hatujui ligi ya Uingereza. Mwisho juzi Paulo Scholes anaichambua Manchester yake, anasema hii timu sidhani hata kama Big Four itakuwepo. Na kitovu cha Paulo Scholes kipo katikati ya uwanja wa Old Trafford.
Ya uwanja.
Lakini ushakumsikia kama United?
Hapana.
Mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo Scholes anachokiongea ndio kitu ambacho kipo wazi. Kwa hiyo hata mimi ninapoiongelea Simba yangu, basi ujue nataka mabadiliko yafanyike kwenye Simba, lakini hauwezi ukanikuta mimi na ama Simba yangu. Mimi kama Simba inapotea kabisa kwenye ulimwengu wa mpira, nitaendelea kushabikia mpira, lakini sio kuendelea kushabikia timu zaidi ya Simba. Nitaendelea kushabikia mpira, kwani mimi Yanga siwakubali?
Hapana.
Sinakubali wanapocheza, si ndio? Mimi ni mtabiri Stephane Aziz Ki kabla ligi haina michezo 5 ya msimu ulioisha, kama huyu ataenda kuwa mchezaji bora, si ndio? Maana yake unaona kabisa daraja yake na uchezaji wake. Mimi ni mtu wa mpira, Simba yangu ninavyoichambua, mona nataka vile vitu vifanyike, kwa sababu kwanza mchezo wenyewe wa mpira wa wazi. Sasa kwa nini ukaongelee chumbani wakati unaonekana?
Na tunaonekana.
Ndio maana siku hizi sajili kibao, Aliwaambia mpaka Manchester United msipende kumpa majukumu mazito Mainoo. Ni bado Mainoo anatakiwa aje.
Ah, okay.
Sawa bwana, asante.
Ajue nini malengo ya timu na nini kilichomsababisha awe timu. Basi kama anajitambua hivyo si hakuna shida. Lakini kama atashindwa kujitambua hivyo, tutasimama kwenye msimamo wetu. Pale pale.
Miraji, nafasi sasa ya Aishi. Unahisi anaenda kuchukua nafasi ya Kamara ambaye amekaa kwenye mfumo wa Simba.
Aishi ni kipa mzuri sana. Ni kipa mzuri sana. Ila hapa kati alikuwa na mistake ya mwendelezo. Lakini kama atakuwa anajijua na anajitambua kwa nini alikuwa na mistake ya mwendelezo, basi mimi sina shaka kumuona Aishi anaenda kuchukua namba yake namba 1.
Lakini watu yani kama washamzoea Kamara hivi madalizi zile kuanzisha mashambulizi kama Diarra, ambayo Aishi Manula watu wengi wanalalamika kwamba hana ile.
Nikwambie kitu kimoja kiongozi. Nakwambia kitu kimoja. Sisi kipindi ambacho tunafanya vizuri miaka 4, si ndio? Tulikuwa na makipa bora kama unavyoona sasa hivi. Ushanielewa? Tulikuwa na makipa bora kama ulivyoona sasa hivi.
Kama sasa hivi.
Kwa hiyo sishangai kumuona Kamara, kumuona Manula. Iko mimi kwa tangu mimi wala kinishangazi. Kikubwa wachezaji wa Simba wajitambue. Nini malengo ya Simba na nini kilichowaleta Simba. Basi.
Na usajili ambao umefanyika safari hii, unaamini ni usajili ambao unaweza kuifikisha Simba nchi ya ahadi?
Usajili mzuri, kilichobaki ni viongozi tu wanatakiwa wajitambue. Kama tunavaa kaniki tuvae yote kaniki. Ushanielewa? Kama tunavaa sanda tuvae yote sanda. Sijui unanielewa? Kama tunavaa kanzu tuvae yote kanzu. So kipindi sisi tunavaa sanda, wewe unavaa suti. Hapo itakuwa shida. Ila kwenye usajili mimi viongozi wadai. Na wadai sehemu hii tuvae nguo moja.
Moja. Basi.
Mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, tutafikia malengo yetu. Lakini kama tutaenda kutofautiana kwenye nguo, hakuna msimu kwetu sisi tutalia kama msimu huu. Yaani una timu bora. Una timu bora, alafu ufanye ule unyama kama timu yako inavyotaka.
Hapo.
Kwa hiyo tunatakiwa tuvae nguo hii.
Moja.
Kama tumesema tuvae sanda, tuvae wote sanda.
Inaweza kuwa rahisi.
Kama suti suti.
Kama wote suti, tuvae suti.
Inaweza kuwa rahisi namna hiyo.
Kama tuvae kanzu, tuvae wote kanzu. Ushanielewa? Tukifanya hivyo tutafikia malengo yetu.
Mashabiki wenzio wengine wameanza kukimbia sasa.
Kama nani kaanza kukimbia?
Wakina Meja na wengine.
Ah, yule kaenda kwao, ndo kwake kule. Ndo kwake. Ni mshabiki wa kweli hawezi kukimbia timu yake.
Natokea hapa maja.
Arsenal wana zaidi ya miaka 18 hawaijui ligi ya Uingereza.
Gari.
Ndio.
Manchester United sisi tuna miaka 10 hatuijui ligi ya Uingereza. Mwisho juzi Paulo Scholes anaichambua Manchester yake, anasema hii timu sidhani hata kama Big Four itakuwepo. Na kitovu cha Paulo Scholes kipo katikati ya uwanja wa Old Trafford.
Ya uwanja.
Lakini ushakumsikia kama United?
Hapana.
Mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo Scholes anachokiongea ndio kitu ambacho kipo wazi. Kwa hiyo hata mimi ninapoiongelea Simba yangu, basi ujue nataka mabadiliko yafanyike kwenye Simba, lakini hauwezi ukanikuta mimi na ama Simba yangu. Mimi kama Simba inapotea kabisa kwenye ulimwengu wa mpira, nitaendelea kushabikia mpira, lakini sio kuendelea kushabikia timu zaidi ya Simba. Nitaendelea kushabikia mpira, kwani mimi Yanga siwakubali?
Hapana.
Sinakubali wanavyocheza, si ndio? Mimi ni mtabiri Stephane Aziz Ki kabla ligi haina michezo mitano ya msimu ulioisha, kama huyu ataenda kuwa mchezaji bora, si ndio? Maana yake unaona kabisa daraja yake na uchezaji wake. Mimi ni mtu wa mpira, Simba yangu ninavyoichambua, mona nataka vile vitu vifanyike, kwa sababu kwanza mchezo wenyewe wa mpira wa wazi. Sasa kwa nini ukaongelee chumbani wakati unaonekana?
Na wakati unaonekana.
Ndio maana siku hizi sajili kibao aliwaambia mpaka Manchester United msipende kumpa majukumu mazito Mainoo. Ni bado Mainoo anatakiwa aje.
Sawa bwana, asante.
Ah, okay.